Wananchi wa kijiji cha Kwaugoro kata ya Maroroni halmashauri ya Meru wamelalamikia manyanyaso wanayoyapata kutoka kwa mtendaji wa kijiji kutokana na mgogoro wa ardhi ambayo ilichukuliwa na halmashauri kwa lengo la kusema kuwa eneo hilo ni kwa ajili ya huduma za kijamii. Wakizungumza wamesema kuwa kwa sasa wanaomba msaada kutoka kwa rais wa nchi kwa sababu hawapati msaada kutoka kwa viongozi hao kuanzia ngazi ya diwani, mbunge na wilayani.
Tunaomba Mama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan utusaidie, utuendelee hii nuksi iliyoko kijijini kwetu ya mtendaji wa kijiji. Amekuwa akitunyanyasa, amekuwa akitunyonya. Japo tunafanya kazi hata tupate hata japo kidogo cha shule, japo kidogo cha kusaidia hata wazazi kwa chakula, mavazi ya shule, viatu nini. Tunashindwa hata tufanyaje, kwa sababu mtendaji anakuja anatunyang'anya mkaa wetu, anapeleka. Yaani sijui hata tufanyaje sisi. Tunaomba tu Mama Samia utusaidie. Tunaomba, yani tumekosa hata hela madaftari, tumekosa hela ya peni ya biki, tumekosa hata sijui tufanyaje sisi hata. Maana hamna kazi ya kufanya. Hamna kazi ya kufanya hapa kijijini. Tulikuwa tunategemea mashamba. Tulikuwa tunategemea kwa kilimo, ulime hata mboga, ulime, wazazi walime mahindi, walime maharage. Yaani hili shamba lilikuwa linalisha kijiji, yani watu wananunua, wafanyabiashara wanalipa kodi. Yaani hili shamba lilikuwa yani linaendeleza uchumi wa taifa. Yaani tunaomba tu Mama Samia utusaidie kumuondoa hata huyu nani mtendaji, maana amekuwa nuksi kijijini kwetu. Klipu ikikufikia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu, mama, naomba utusaidie kwa ajili ya watu wa Kwaugoro, tumechoka kunyanyaswa.
Mimi mbunge nilimuona kwenye bango tu, uso kwa uso kama tunavyoonana hapa, mimi sikumuona mbunge. Kwa hiyo tuweni ukweli, tuseme kweli. Haya yamepikwa kwa makusudi kwa ajili ya kumuinua kumtajiri, yeye asimame kama tajiri. Leo tupigie magoti, tuende tukaombe unga kwake, jambo ambalo sisi wa Tanzania hatuna asili hiyo. Hatuna asili ya kuwa ombaomba kwa ugoro. Tumetengenezewa umaskini, tumetengenezewa kifo kama si kifo. Tuwawe na magonjwa lakini tusiwawe na njaa. Tufe kwa ugonjwa lakini tusife kwa njaa. Ni aibu. Tunamuomba Mheshimiwa mama yetu Rais, napiga magoti hapa. Mheshimiwa Rais, mama yetu, popote ulipo, usikie kilio cha watu wa Kwaugoro. Watu wa Kwaugoro wanateseka, kunyimwa haki zao hadharani. Ninaomba hatusikilize. Tunaomba Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu tunayekutegemea, utusaidie. Tumefika mwisho, tuko mwisho, dakika zetu ndizo za mwisho sasa. Tunamuomba atume tume ije ikakutane na sisi watu wa chini ambao tunateswa. Hatuna fedha lakini tuna roho. Ni kosa gani tulilolifanya wana Kwaugoro tunafanywa hivi? Tuambiwe tuombe msamaha, tutubu, kuliko kuteseka na watoto. Tunapanda na kushuka. Leo tunafanywa wanachotaka. Bunduki hazijaumbwa, narudia tena, hazijaumbwa bunduki wala kutengenezwa kwa ajili ya wana Kwaugoro. Bunduki na mabomu. Ninaomba ifike na mwisho, tupewe haki zetu. Maji yetu sasa hivi wanatutishia yasifike huku yakaokoe mazao. Ni nani atakayetunyeshea mvua imesimama? Ninaomba Mheshimiwa Rais utusaidie. Tusaidie wana Kwaugoro, tunawawa kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya. Na hawa wote ni wasomi, wameamua kututeketeza. Tuende sisi tukawe ombaomba. Tumetengenezewa umaskini wakati sio asili yetu. Sisi tunafanya kazi usiku na mchana, lakini leo sisi ni ombaomba.
Na tulipokuwa tunaishi humu, tuliishi katika eneo la shamba lililokuwa Valeska Estate zamani. Wakati baada ya Azimio la Arusha, yule settler ambaye alikuwa anamiliki eneo hili aliondoka na akawaacha wananchi wakiwa wanalilima hili shamba. Kuna wananchi ambao walikuwa wanalima Na sehemu nyingine kuna makazi ya watu, na hatujawahi kuwa na usumbufu hata na yule setila ambaye ndio alikuwa mwenye listi ya shamba hajawahi kusumbuana na wananchi. Lakini cha kushangaza hivi majuzi kuanzia mwaka huu wa 2022, halmashauri ya wilaya yetu ya Meru ilikuja na utaratibu wa mpango mji kupima maeneo, kupima eneo hili la shamba la Valeska Estate, walikuja na mbinu ya kusema kwamba serikali inataka kuleta wawekezaji. Lakini si hivyo tu, wale wananchi ambao walikuwa tunalima humu tukasuiwa kulima. Pamoja na kwamba hali ilikuwa ni ukame ulikuwa ni mkubwa, lakini ndugu mwandishi wa habari, tulisuiwa kulima. Na wakati huo huo wananchi tulikuwa tumeweka miundombinu humu kwa ajili ya umwagiliaji. Tazama jinsi ilivyo kweupe sasa. Umwagiliaji umezuiliwa na mkuu wa wilaya. Wananchi tunapata adha kubwa ya njaa pamoja na ukame huu ambao unatukumba sasa. Lakini hakika wananchi wa eneo hili wangelikuwa wanapata chakula cha kutosha kwa sababu tunayo umwagiliaji. Mkuu wa wilaya ameharibu miundo mbinu yote. Mwenyekiti wetu wa kijiji alipojaribu kuwatetea wananchi wake alibanwa na mkuu wa wilaya, akazuiliwa ndani miezi 6. Mwenyekiti wetu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wala hakuna mtu aliyejali. Tunasikitika mwandishi wa habari kwamba serikali wilaya ya Meru sisi alikuwa hatujaona shida kwa kuleta wawekezaji, lakini tuliona shida kwamba hawakujali, hawakuzingatia utawala bora kuwamwangalia mwananchi wa hali ya chini.
Hapa katikati sasa wawekezaji hawa, huyu diwani wetu sana, mimi nanguza diwani sana, mimi namlenga mtendaji sana, mimi nalenga wilaya, kwamba diwani, mtendaji ndio waliorubuni ili shamba hili la Valeska ili kuchukuliwa na wilaya, na ndio waliorubuni wawekezaji kuingia, maana ndio waliosema wanatuletea wawekezaji. Sasa jamani, leo iende kufika mwisho kwamba tunahitaji haki, na hii haki tunayohitaji ni mama yetu Samia tuletee. Maana sisi kwanza wananchi wa Kwa Ugoro, yani tumeonekana kwamba hatufai ndani ya kijiji cha Kwa Ugoro kuja kunyang'anywa shamba letu kwa tunalimia watoto. Ni waambie ndugu wapendwa watangazaji, ili shamba lilikuwa linatunza zaidi ya vijiji 200, kwa sababu kanda nzima ya kaskazini shamba lilikuwa linatunza. Leo diwani na mtendaji sijui wanafurahia nini kusikia shule ya sekondari Maroroni inakufa njaa, kusikia shule ya msingi Kwa Ugoro inakufa njaa, kijijini wananchi wanakufa njaa, mifugo wanakufa njaa. Lakini basi sasa ifike mwisho kwamba wao wamekuja Kwa Ugoro kuwa kama wao wana maslahi. Na kitongoji hiki kinachonyang'anywa shamba, hususan kitongoji cha Kilombero, ndio kitongoji cha kwanza kutetea Chama cha Mapinduzi, ndio kitongoji cha kwanza cha Kilombero kuwa mstari wa mbele kutetea Chama cha Mapinduzi, akiwepo mwenyekiti wetu wa kijiji, akiwa wakati huo ni mwenyekiti wa kitongoji.
Leo hii shida imekuwa kwa Ugoro, sio mifugo, sio watoto, watoto hawasomi kwa sababu ya njaa. Kilichotusababisha njaa ni shamba hili la Valeska, maana ndio tunalolitegemea. Nachoomba Mama Samia, mama yetu uliowekwa kwa ajili ya viumbe ambapo havina nguvu, naomba utusaidie, usikie kilio chetu, kwa sababu sana sigombei eka 1500 tuliopewa sisi tungelipokea, ila kitu kinachonisikitisha Maroroni kupewa shamba zetu tukaachwa sisi, wakaachwa vijana wetu. Je, tuende wapi? Je, watoto wetu waende wapi? Maroroni kule wana mashamba yao, leo wao wana vyakula. Sisi watoto wetu ni siku moja mtasikia kwamba wameshikwa na kashako. Sijui Mama Samia kama utaweza kutusaidia. Ninaomba ya kwamba mama utusikie, hebu tuma tume ya kutupa msaada, kwa sababu hatuna jinsi. Mwenyekiti wetu hana la kusema.
Kwa sababu akitaka kutusaidia anabanwa, yamkini naye kapoa. Naomba Mama Samia utusikie, utusaidie. Hata basi mimi naomba kuuliza Mama Samia, je, unapomwajiri mwalimu ukamweka kazini sekondari au shule ya msingi, anapofika mwisho, je, si unampa hata kinua mgongo? Kinua mgongo chetu kiko wapi basi tuliofeka sisi mkonge? Kwa nini hatuna hata kinua mgongo ile kifuta machozi? Tumeteseka na watoto wetu.
Tulikaa naye shamba muda mrefu, lakini sasa kutoka mwaka jana, mwaka 2021 ndio tulianza kupata usumbufu huku shambani. Lakini mwisho kijiji diwani alikuja na sana sana sisi ndio tuliomba eka 1500 kutoka chama cha AKU. Baada ya kupeleka barua yetu ilipokubalika, tukaona tumshirikishe diwani. Wakati huo alikuwa diwani mwingine anaitwa Kifaru, tulikuwa naye. Baada ya diwani wakati Kifaru kupita wakati wake, akaja sasa huyu Kaaya alikuja kushirikiana na wilaya kutunyang'anya eneo. Sisi hatukuona shida. Tatizo letu liko hapa. Tuliokuwepo shambani tumenyang'anywa. Lakini sasa wale wakaja akaletwa watu wengine wakapewa. Sehemu iliyobaki wilaya ikachukua ikawa inauzia matajiri. Sisi wananchi wa Kwaugoro tunapewa nusu eka kwa 500,000. Hatuna kitu ya kukombolea ile nusu eka. Kuna watu walikuwa wanategemea hili shamba. Sasa leo hawana hata nusu eka waliopewa huku. Hata majina yao hayajapanda kupewa kama kupeka. Sasa wananchi waende wapi? Na bado serikali inaendelea kufanya ile eneo kama biashara. Wameletwa matajiri, wananchi waliokuwepo huku tulikuwa tumeahidi na haku kwamba baada ya kufika ile eneo tunafidiwa. Mpaka leo hatujafidiwa, na sisi tulikuwa bado tumefukuzwa tukanyang'anywa kila kitu. Na tuende wapi sisi? Tunamuomba Mama Samia. Tunaomba basi kama serikali ya chini imeshindwa kuona, tunaomba aje atusaidie yeye kutetea haki yetu, maana sisi wananchi hatuna mahali pa kwenda. Tumekamatwa tukawekwa ndani. Vijana wetu wamekaa zaidi ya miezi mitatu porini wakiyatafuta kukamatwa. Kwa hiyo ndio tulivyotoka kutishiwa na polisi walikuwa wanasunga huku, kuna wale wapima ramani. Tulikuwa tunakuja kazi kila siku, gari mbili za polisi wanashuka huku wakiwa na wale wapimaji. Kwa hiyo tulikuwa tunatishiwa kwa mabunduki anakuja huku na tulishapigwa. Waliburuma vijana wa kutoka kijiji cha Nazareti. Tumechapwa hapa, wazee tumechapwa. Kuna kijana mmoja anaitwa Biudi, amevunjwa mikono. Na amevunjwa kwa sababu alikuwa anatetea mahindi yake, alichungiwa ng'ombe. Na alipo jeshi kwa mahindi yake akapigwa akavunjwa mkono. Na serikali iko hapa haijachukua tu aina yoyote. Diwani yupo, mwenyekiti mtendaji yupo, wakati huo mwenyekiti alikuwa ndani. Kwa hiyo hatukuwa na msemaji. Tuna mbunge jina ambaye ni jina mbunge. Hata juzi nilisikia rais akimhoji kwamba bwana wananchi wanauziwa shamba, akasema sina taarifa, wakati ndiye angelikuwa msemaji wetu. Kwa hiyo sisi hata jumla hatuna msemaji. Maana mwenyekiti akiamka anawekwa ndani. Msemaji wetu mkuu ni diwani ambaye ameshirikiana na wakuu wa wilaya kutunyang'anya haki yetu.
Lakini wanaokuja kuuziwa eneo hilo ni matajiri wanaotoka kule mijini na watu wakubwa wa serikali, viongozi ndio wamekuja kuwa wanamiliki eneo ambalo ilikuwa ni letu. Tumeachwa, hatuna chakula, hatuna chochote. Alafu eneo hilo ukifanikiwa kupata ile eneo kwa shinikizo 500,000 unapewa kama giza, maana risiti haupewi. Unaambiwa tu unamiliki lakini hupewi risiti, kuonyesha kwamba mtendaji huyu anafanya ufezuli. Na pamoja na hapo halmashauri unapewa tu kama kanyaboa, kwa hujui kitakacho kutokea mbele. Kama hili shamba umemiliki kihalali, inakuwa kama ni tumepewa giza au tunauziwa maeneo yetu kwa utapeli ili waweze kuweka pesa zao mfukoni, waishie, watu wache na ardhi ambayo haijakamilika kama ni yetu. Na baada ya ardhi ambayo tunapewa, kama ulikuwa umemiliki eka 3 eka 2, unakuja kupewa robo eka. Anayekuja kuuziwa eneo kubwa ni mabepari kutoka huko juu halmashauri na wilayani, wanamilikishwa eka 5 eka 10. Sisi wanyonge tumeachwa, tumebaki hivyo hivyo. Mheshimiwa Rais, uhalali wa kumiliki ardhi hii hatuna uhakika, kwa sababu risiti hatuna, hatujapewa. Ni kwamba ni vitu vinafanyika kama giza giza. Tukaomba Mheshimiwa Rais usikie kilio chetu. Wakina mama ndio hawa hapo, naona hawana makazi, hawana kitu wanachofanya. Sehemu za mboga mboga tumeshatengenezewa na halmashauri kipindi kilichopita miundombinu ya umwagiliaji wa maji. Wamekuja wamevuruga, wametuacha hivyo. Kama ulikuwa unalima mboga mboga unavuruga, unanyimwa, unapigwa mateke na maaskari wametumwa na mkuu wa wilaya, ni kupiga watu, ni vurugu, ni mabomu, nini kila kitu, mpaka vijana wamekimbia manyumbani. Hivyo sasa wakina mama wameachwa, hawana wasaidizi, hawana sehemu wanazolima, hawana mifugo, watoto hawaendi shuleni, watoto wamebaki kila siku. Mheshimiwa Rais, kila siku watoto wanazimiwa, tuwapeleke hospitalini.
Kwa ajili ya kukosa mlo hata siku moja haipatikani tena. Mheshimiwa Rais, ni mama ambaye tunakutegemea, umewekwa, ni mama mwenye huruma. Tusaidie, sikia kilio cha wana kwa Ugoro, haswa kitongoji cha Kilombero. Watu hawana mlo, watu wameisha, hawana afya. Utapiamlo kitongoji chetu ndio kinaongoza. Tusaidie mheshimiwa.
Sisi tukiwa madiwani kwenye baraza la halmashauri ya wilaya ya Meru, kilio hicho tulikipokea, tulikisikia na tukiwa na mbunge wakati akiwa na Sari, tukalifanyia kazi mpaka Wizara ya Ardhi na serikalini kwa ujumla, na tulikubaliana mambo kadhaa wakati tukiwa madiwani kwenye baraza hili, kabla alijaja hili baraza la chama kimoja la Chama cha Mapinduzi. Naomba hii niliweke vizuri. Kati ya mambo tuliyokubaliana ni kwanza kabisa katika kuwapatia kulitoa hili shamba kwenye AKU ambao kimsingi walikuwa waliendelezi tena wanawakodishia wananchi hawa hawa ambao ndio wenye uhitaji. Wakati wa ugawaji wa hili shamba lirudi mikononi kwa wananchi wa eneo la kwa Ugoro wakipewa kipaumbele pamoja na vijiji vingine, kwa sababu wote kweli ni Watanzania. Hilo la kwanza tulikubaliana lazima lifanyike hivyo. Lakini jambo la pili, kuna wananchi ambao walishafanya maendelezo katika shamba hili. Walikuwa tayari wanalima kule, wengine wamejenga kule kama unavyoona nyumba hizo, wengine walishaanza waliweka mazao ya kudumu kama migomba na kadhalika, ambayo ni kwa ajili ya chakula cha familia zao. Basi katika ugawaji wale wapewe vipaumbele, wasinyang'anywe kwenye yale maeneo ambayo tayari wameshaseto kwa muda mrefu, kwamba lazima wapewe kipaumbele waweze kupaendeleza, kwa sababu wamepaendeleza kwa muda mrefu. Lakini katika utekelezaji sasa sisi tulishaondoka, baraza limeingia, limekuwa ni kama la chama kimoja, hilo halikutekelezwa. Lakini jambo jingine la tatu tulilokubaliana ambayo tuliacha sisi ni kwamba katika kugawa, basi hata kama kutakuwa na gharama kidogo ya wananchi kukomboa, iwe ni gharama ndogo ambayo hata mwananchi wa chini anaweza kumudu. Sasa hivi tunasikia wameambiwa wanatoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya eka moja, sijui milioni ngapi na kadhalika. Sasa wananchi wa hali ya chini hawawezi kumudu hilo, kwa sababu lengo la kutoa hili shamba kutoka mikononi mwa AKU, lengo la toka enzi za Mwalimu Nyerere kutaifisha hili shamba kutoka kwa wakoloni, ilikuwa ni kumsaidia mwananchi wa chini aweze naye kumiliki ardhi, aweze kulima, aweze kufanya ufugaji, aweze kufanya shughuli zote za kiuchumi za kibinadamu, kuweza kuinua familia zao. Sasa leo mwananchi wa kawaida wa kijiji cha Kwa Ugoro, kama hao wabibi mliowaona wakizungumza hapa, yeye anaishi peke yake, pengine ni mjane, pengine hana hata mume au hana familia, hana watoto wa kumsaidia. Unamwambia akomboe shamba kwa shilingi milioni 1, atatoa wapi? Kwa hivyo sisi tumekuja hapa pia kuwatia moyo wananchi wa Kwa Ugoro kwamba sisi tuko pamoja na ninyi, tutashikamana na nyinyi kuhakikisha kwamba haki zenu zinapatikana. Kama ni ugawaji umevurugwa, serikali iingilie kati, isimamie ugawaji ufanyike vizuri. Kama ni viwango vya ukomboaji wa shamba viwe viwango vidogo ambavyo mwananchi wa kawaida anaweza kukomboa akaweza kuendeleza shughuli zake za kilimo. Lakini jambo jingine ambalo tutasimama na nyinyi kuwapigania na kuwatetea wale watu ambao tayari walishaanza kufanya maendelezo katika shamba hili, lazima wapewe kipaumbele. Tumesikia hapa kuna watu wanasema toka mwaka wa 64 toka mwaka wa 64 wako hapa wanafanya kilimo na ufugaji. Lazima wapewe kipaumbele kuanza kumilikishwa yale maeneo ambayo tayari wameshayaendeleza. Na hayo mambo yamefanyika maeneo mengine mengi sana. Huwezi kwenda mahali kuchukua shamba, mtu amekaa pale toka mwaka 64 alafu yeye ndo akawa wa kwanza kufukuzwa, unamleta mtu mwingine mwenye pesa zake kuja kununua lile eneo ambalo mtu alishajenga nyumba, alishaweka migomba, alishaweka miti ya matunda na kadhalika.
Elisa Stefano Mungure, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Arusha, ninaifahamu vizuri sana na ninalifahamu vizuri sana eneo hili la Kwa Ugoro, Valeska pamoja na Maroroni, kwa maana nilishakuwa diwani pamoja na mwenyekiti wetu wa wilaya ambaye ametoka hapa, Mheshimiwa Mwanda. Mimi ninasikitika, sintasema mengi. Amesema vizuri sana mwenyekiti wetu wa wilaya Mheshimiwa Gadiel Mwanda. Ninasikitika tu kwamba watu wa Kwa Ugoro mnafatwa na mtutu wa bunduki, mnatolewa kwenye maeneo yenu wakati eti mna diwani mliyemchagua, wakati kuna mwenyekiti wa halmashauri ambaye anatakiwa watetee ninyi.
Wakati kuna mheshimiwa mbunge ambaye kazi yake kubwa pale bungeni anatakiwa tu aseme hiyo shughuli isimame, haki itendeke, na amekuwa kimya. Waziri hawezi kuja hapa bila mbunge. Rais hawezi kuja hapa bila mbunge au bila halmashauri. Sasa hivi imefikia mahali eti watu wa kwa Ugoro mnafukuzwa kwenye maeneo yenu mliojenga na bunduki, wakati nyinyi sio wanyama. Ni kosa la jinai. Binadamu kama ninyi ni vikao vikalike, mtoe kero zenu, serikali wasikilize, muambie ondokeni kwa utaratibu, si ndio jamani? Lakini leo mnafukuzwa kwa bunduki. Mimi nimekuja hapa ni mwenyekiti wa mkoa kwa sababu roho imeniuma, ninawafahamu ninyi, na mimi ni mwana Arumeru, na mimi ni Mtanzania. Haistahili ninyi kutolewa kinyama namna hiyo. Kuna wazee hapa, na mimi nataka niwaambie, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, angelijua kuna wahuni walioko halmashauri, kuna mheshimiwa diwani muhuni, kuna mtendaji anafanya uhuni hapa, kuna wahuni wanawatesa ninyi, Mama Samia angewafukuza kazi leo, angewafukuza. Na Mama Samia angempigia hata huyu mbunge simu, hivi yeye ni mwakilishi wa wananchi au ni mwakilishi wa nyumba yake na mke wake? Watu kuteseka namna hii. Sisi Chadema hatutafuti kura hapa leo. Chadema hatuko hapa kwa maana tunagombea chochote. Tumekuja hapa kwa maana tunaumia. Kazi yetu ni kupiga kelele wananchi wasaidike, basi hatuna lingine. Na mimi watu wa kwa Ugoro niwaambieni, hiki kijiji kilishakuwa chini ya Chadema, sio? Haya matatizo yalikuwepo. Tulishakuwa na uongozi hapa wa diwani, haya matatizo hayakuwepo. Sasa hivi anakuwepo kwa sababu diwani wenu Yona Kaaya, nilivyokuwa halmashauri kule, amechukua eka 15 peke yake, 15 peke yake, na amezunguka vijiji vingine, anataka pia apate eneo kwenye kijiji hiki cha kwa Ugoro. A single person ni mtu mmoja unachukua eka 15, wakati hapa kuna mtu amejenga nyumba, anafukuzwa kwenye nyumba yake, anapewa nusu eka. Alafu naye ni mtu ambaye anaenda kwenye vikao anapata posho. Chadema tunalaani hicho kitendo, na huyu diwani tunamlahani kwa sababu anaenda kuwa lahana kwa watu wa kwa Ugoro pamoja na watu wa Maroroni. Msiogope vyeo na msiogope mitutu ya bunduki. Jitokezeni kama mlivyojitokeza kupiga kelele serikali ije hapa. Neno langu la mwisho, namuomba waziri wa ardhi dada yetu Angelina haje hapa. Waziri wa ardhi haje kwa Ugoro kuwasikiliza ninyi direct. Asipite pale kwa mkuu wa wilaya, kwa maana mkuu wa wilaya anatoa amri, kwa maana tayari kuna kampuni inaitwa Kambele inauza maeneo hapa, wanapeleka sukari. Asipite pale halmashauri, kwa maana halmashauri imechukua zaidi ya ekari 2500 mpaka 3000 hapa. Halmashauri imeshaanza kuuza na kuweka utaratibu, si ndio? Sasa mwenyekiti wa halmashauri atakuja msaada? Mkurugenzi atakuja msaada? Kwa hiyo waziri akija wakimshikia pale halmashauri wanamjaza ujinga na uongo. Waziri akija akutane na mwenyekiti wa kijiji hiki ambaye ni wa CCM ambaye amewekwa ndani kwa siku 60 kwa sababu ya kuwatetea ninyi. Mpigieni mwenyekiti wenu makofi. Yeye ni wa CCM lakini namuunga mwenyekiti wa kijiji mkono. Amekaa na wananchi wake kusema jamani, hawa watu hawana shilingi 1,200,000 ya kukomboa, na wengine walitoa maeneo yao hapa wamenyang'anywa, hawana pa kwenda. Mwenyekiti amelia na wananchi wake. Msitulazimishe sisi kuwapokea watu wa CCM kuja Chadema kufanya nao kazi. Tulazimisheni ninyi kupata haki yenu, kwa maana pia ni watu wa msingi bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Kwa ninachoomba Waziri Angelina, njoo Meru kwenye kijiji cha kwa Ugoro, na mimi nitapata na nimeshampigia mtu ameshanitumia namba yake hapa. Nitampigia waziri direct. Nimwambie hivi, unavyokuja Meru nitake na mimi niwepo, kwa maana hawa watu wa Meru nawajua, na mkuu wa wilaya namjua, na wote ninawajua, ili nikae pembeni yake nimwambie waziri, nenda ukatende haki, acha kujazwa uongo. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo ninaomba waziri, hili tutalifuatilia, tutapiga kelele na msiogope. Na huyu mtendaji, kwani mtendaji wa kijiji ametoka wapi? Si wilaya nyingine? Si kijiji kingine? Sasa anawatisha hapa kwa sababu ya mshahara wake, kwa sababu hapa vitu vikiuzwa anapewa bakshishi na haiwezekani, si ndio jamani? Naomba hilo mliweke maanani, msiogope, tutawapigania mpaka dakika ya mwisho.